Pamoja na TARA tumeshirikiana pia kutengeneza tunasema ni ngao au vikinga uso vya bei nafuu kama hii ambayo nimeona nimevaa hapa, ili kuweza kupambana na janga la corona ambalo limetokea Tanzania. Tulianzia kwa kutumia chupa ya plastiki pamoja na kama malapa, tunaita flip flop, kwenda mbele kutokana na dimandi na pia mamlaka ambayo inadhibiti hivi vifaa, tukabidi tuendelee kuboresha.
Tulianza na wazo la kutumia chupa ya maji na kukata upande wa chini na wa juu wa chupa, lakini baada ya hapo ni kuhakikisha unasawazisha pande zote, lakini na kukata katikati ili kuweza kusaidia ili usiumie huku. Kwa hiyo utakachotakiwa kuhitaji ni hii chupa, lakini pia lazima uwe na plastiki na uwe na kipande cha raba au kanda mbili. Kwa hiyo hatua ya kwanza au wazo la kwanza lilianza kwa chupa, ile raba ya kanda mbili na plastiki ya kawaida. Kwa hiyo utakata, utaunganisha hizo raba mbili na kipande cha plastiki kwa kutumia pini.
Kwa sasa uwezo ambao tumeshaufikia ni zaidi ya units au vikinga uso 1000 kwa siku.
Kwa hatua hii ya kwanza ya wazo la kwanza tumeweza kutengeneza au unaweza ukatengeneza kwa dakika 3. Lakini hatua hizi zingine au wazo jingine la kutengeneza toleo hili unaweza ukatumia dakika 6 mpaka 8 kulingana na material.
Gharama yake ni chini ya $1 kutengeneza, na tunauza around $2 pamoja na kodi, na ndio maana tumesema ni low cost. Kirusi kinaenezwa kwa njia ya maji maji, kwa hata mtu anapoongea au anapopiga chafya ni rahisi hii hapa kuzuia. Lakini pia hata mtu anapoongea na wewe, ile splash ambayo inasema direct haiwezi kukugonga wewe au kuingia moja kwa moja. Lakini pia inakukumbusha kabla hujashika macho au pua, tayari uko nayo hii, ina maana utakukumbusha kwamba bwana sanitize ndo uweze kushika macho au pua au mdomo. Vifaa hivi tayari vimeshathibitishwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, kwa Kiingereza tunasema kifupi TMDA, Tanzania Medical Devices Medicine and Medical Devices Authority. Ni hatua kubwa sana kwa bidhaa za ndani kuzalishwa na kufikia kiwango ambacho kinakubaliwa na mamlaka kama hizi. Changamoto kubwa kama nilivyoiona awali, tulianza kutumia makopo ya plastiki na malapa, sema flip flop, tukakata tukatengeneza ile ngao, alafu tukatengeneza video clip na ile post tukatuma, tukasema ni low cost. Watu wengi wakawa wanatupigia. Sasa ikatumiza kichwa kwa sababu aina ya plastiki au chupa inayotakiwa ni aina moja tu na haipatikani kwa wingi. Sasa ikawa changamoto kuzalisha nyingi kwa wakati mmoja sababu demand ilikuwa kubwa sana. Basi tukabidi tuendelee kubuni, ndio tukafikia sasa kwenye hatua hii kwamba aina ya material hii ambayo inapatikana hapa Tanzania ambayo ni nzuri na tunaweza tukatengeneza nyingi kwa wakati unaotakiwa, kwa kiwango kinachotakiwa pia. Kama mjasiriamali kipindi cha corona, kikubwa unapaswa usipaniki. Usipaniki, najua unapoteza wateja, unapoteza mauzo. Hakikisha unatumia digital platform au namna nyingine yoyote kuonekana kwamba upo na hali ya sasa. Unatuma ujumbe labda, unafanya mambo ya hamasa, unaweza ukaja na ubunifu. Kwa sababu ukiwa unajitolea pia au ukiwa upo kwenye space, kwenye hali hii unajishughulisha, unaweza kuja na ubunifu. Lakini ukishabuni usiache kuibadili mara kwa mara, kuiboresha mara kwa mara ili kufikia mahitaji ya wateja na au wadau. Tumia tu mtaji mdogo kwa sababu ni kitu kipya unakifanya, ili usije ukapoteza hata kidogo ulichonacho. Tumejifunza kumbe tunaweza kuchangia katika kupambana na janga la corona au COVID-19. Ni jambo ambalo tulikuwa tunaona kama hatuwezi, lakini baada ya kufanya na kuona mapokeo, tumejipanga kuongeza pia aina za bidhaa zaidi, lakini pia kuboresha hii ambayo tuko nayo